Yaani kama mama kanabamiza mlango namna hii, ningekuwa na pesa kweli kangeweza kunizarau haka kamama matakombalacha. Yaani unakakamata kwa mkono mmoja unakimbia nako unakimbia nako mpaka jasho linakutoka, alafu kanaleta madharau hapa. Yaani mimi mtu mzima mgonjwa, nimetoka hospitali natetemeka na miguu, nakuja hapa alafu kananibamizia mlango. Haka kamama ni kapumbavu sana. Kwanza kana masikio kama ungo wa kupepetea, sijui hata ni pumba, maanake hata mchele una thamani.
Jamani, mpenzi wangu kweli wewe unanipenda. Mpenzi wangu umekuja kuniona baba, umekuja kuniona yani hata hujajali. Leo si uliniambia una kikao babangu, mbona tena umekuja ofisini?
Nawezaje kuacha kuja kukuona Moana? Ndiyo nina kikao, lakini nimekipeleka mbele kwa sababu yako. Nimekuja kukuona kwa sababu unajua kabisa moyo wangu namna unavyokupenda, namna ninavyokujali. Siwezi kukaa nikapumzika hata dakika moja bila kukuona. Ninavyokupenda wewe mwanamke, sijui umenipatia nini.
Jamani, mi namshukuru Mungu tena namshukuru sana kwa sababu yeye ndo amenijalia mapenzi haya. Unajua mi sijawahi kupendwa hivi jamani. Hata utitiri wenyewe kijijini ulikuwa unanichukia, maanake ulivyokuwa unaniuma tu ilikuwa inaonekana namna gani unanichukia. Baba unanipenda. Mea, wewe mea kweli. Mea yani uba limejaa ndindindi. Mbona Valentini hii watanikoma jamani? Sijawahi kupata upendo wa namna hii jamani. Mimi nimependwa eti. Natamani niutangazie umma.
Yaani Moana, huishwi vituko eh? Huishwi vituko mpenzi wangu. Hebu niambie, unaendeleaje? Jana uliniambia kwamba kichwa kinakusumbua. Unajua usiku hata sikuweza kulala, nilikuwa nawaza tu namna gani kutakucha nije nikuone. Kichwa kinaendeleaje mama? Kimepona?
Ah, mpenzi wangu, kuumwa kichwa tu unasema wewe umeshindwa kupata usingizi? Ah, baba, naona labda nilikuwa sijanywa maji mengi na ndio maana kichwa kilikuwa kinanisumbua namna hiyo. Lakini baada ya kunywa maji mengi, ah, bosi wangu, mbona mi nimepona? Mbona mi najisikia vizuri? Nikalala tena na usingizi baba, hujalala. Unataka nini baba, nikubebe mgongoni ulale ama nikuweke mapajani baba uweze kulala? Unataka nini? Sema ubaya sasa, hapa tupo ofisini.
Mwanamke una vituko sana wewe, na hivyo vituko ndo vinavyonifanya mimi niweze kuja hapa. Najua nikikukosa, yani nakuwa kama nimepoteza kitu fulani. Moana, inabidi tufanye tuanze kuishi pamoja bwana. Mimi siwezi mambo ya mbalimbali haya, kukaa mbalimbali bwana, mimi sio mambo yangu, na uzee nao umeshanyemelea. Eh, ni stiri mwenzio, tuweze kukaa pamoja. Wewe najua kabisa utanichangamsha, naona kabisa wewe utanichangamsha eh?
Mpenzi wangu, mambo yanaenda kasi. Unataka tukae pamoja mpenzi wangu? Basi baba, itakubidi uweze kufuata taratibu. Lakini kweli, kwani tunasubiri nini? Mi mwenyewe kikongwe, nakwambia kikongwe, nilikuwa najiuliza nani atakuja kuniokoa eh? Katika huku bazabazobo nilipofikia, yaani hakuna hata mtu wa kuniambia mambo. Sasa nimempata Mea, wakati wa Mungu, wakati sahihi. Lakini pia nilikuwa sihitaji uchumba sugu. Unaona sasa, Mungu kaniletea mtu wa kunyosha mambo. Twende tukaketi, twende tukaketi, hata unywe kombe cha chai huku tunaongea, mpenzi wangu. Nimekusimamisha jamani kama reli. Yaani mimi nimekusimamisha kama mche wa sabuni. Nisamee mpenzi wako. Ehe, wewe bibi Nyanya Rukia, nyanya mkora, unakaa hapo kama vile unafanya kazi kweli. Unawezaje kumwambia mgeni ambaye humjui, haujui wana mahusiano gani na Moana, kuweza kumweleza maneno yote yale? Unajua tabia yako ni mbaya, na hiki kitu ambacho unachokiendeleza mimi sikipendi hata kidogo. Unawezaje kutamka maneno mabaya namna ile juu ya msichana mwenzio? Ungekuta wewe ndo mgeni wako, alafu mtu anamwambia maneno kama ulivyokuwa unasema, ungefurahi wewe? Hakuna maneno mabaya yote ambayo mimi nimezungumza. Sijui umeyasikiaje, lakini mimi nilikuwa najaribu tu kumwelekeza yule mgeni, na hakuna kitu kibaya hata kimoja ambacho mimi nimekiongelea. Moana sio malaika, ni binadamu kama tulivyokuwa sisi, pia tunatenda makosa. Pati, najua unampenda sana Moana kwa sababu Moana ni wifi yako, sijui, sielewi, lakini mimi nimeongea tu, na nadhani kuongea kwangu hakuingiliani na masuala ya kazi, si ndio?
Umenipa kazi, niache nifanye kazi. Hivi wewe kinyangarika, miguu ya konyagi, unamjibu nini? Unamjibu nani hayo upumbavu wako? Unajua mimi ni bosi wako. Kila mtu anayekuja katika hii kampuni ni mgeni wangu mimi. Umenisikia vizuri? Kwa sababu kama angekuwa anataka kukutana na Moana, angekutana barabarani. Lakini amekuja katika kampuni yangu. Na huwezi kujua yule mtu atatuletea mafanikio gani au matunda gani katika hii kampuni. Tunamhitaji kwa namna gani? Usije ukaniletea tabia zako mbaya mbaya hapa. Nisamee bosi, nilipitiwa. Nilikuwa nimesahau masharti magumu ya hii kampuni. Huwezi kuongea na mtu ukaacha kugombezwa. Nisamee sana. Kama kuna mahali ambapo nimekosea, naomba unisamee. Lakini mimi nilikuwa nadhani tunaongea ukweli, lakini kumbe hata ukweli wenyewe haturuhusiwi kuongea. Nisamee sana bosi. Naomba niendelee na kazi, kwa sababu kazi ulionipatia ni kubwa na ni ngumu kiasi. Nahitaji kuconcentrate. Hiyo kazi tena ifanyike vizuri, na baada ya kuimaliza hiyo kazi nataka nikuone ofisini kwangu, wewe, Moana pamoja na yule mwenzio. Haya sasa, mpenzi wangu, jamani, niambie, unataka mimi na wewe tuoane huku hakuna mtu atakayetuona? We sema tu, Wala usiziogope zile kamera, hakuna kitu chochote zitaweza kufanya. Wewe bubujika, mpenzi wangu, unataka niite ukoo mzima, unataka niite kijiji, kwenye ndoa unataka iweje eh? Hebu niambie bosi wangu, mpenzi wangu, la azizi wangu, nyongo mkali aini we baba, wewe umeipasua nyongo baba, umejua kuikalia baba.
Vile utakavyotaka mpenzi wangu. Ukitaka tuite hata dunia nzima, tutaiita dunia nzima. Lakini kikubwa mimi na wewe tunapendana. Unajua Moana, watu wanaweza wasikuelewe, labda kwa namna ambavyo unavyozungumza, kwa vituko unavyovifanya, lakini mimi nakuelewa kule ulikotoka. Na naona kwamba wewe ni mwanamke ambaye unanifaa kabisa katika maisha yangu. Sitakiwi hata dakika moja kuweza kukupoteza, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye utaweka furaha na nuru katika nyumba yangu.
Ah, jamani, Mungu anipe nini tena mimi? Gunia la misumari ni bebe? Hapana, kanipa gunia la makopakopa. Jamani, mimi nabeba gunia la makopa wewe? Nani anaweza Nani alikuwa anafikiria kwamba Moana leo ningekaa nikakaa na mwanaume tena jibaba, jibaba limeshiba, mimi nikakaa nalo? Tumekaa hapa tunazungumza mambo ya ndoa. Nani huyo jamani? Wanawake wazuri wazuri wanaolewa, wanabaki manunga embe wakihangaika.
Hebu acha vituko Moana, utanivunja mbavu. Tayari mbavu zinaniuma. Acha vituko bwana. Sikiliza nikwambie Moana, mimi nimekuja kukuona muda mfupi tu. Kama ulivyosema, leo nina kikao, inabidi niwahi kule. Naweza nikakuta mambo sio mambo. Umesikia mpenzi wangu? Tutaonana jioni, nitakupitia. Uruhusiwe kupanda daladala, mea niko hapa dereva wako. Haya dadangu, nakusikiliza. Ni nini changamoto? Kwa sababu uso wako tu unaonyesha kwamba una matatizo.
Ni kweli kaka, kuna vitu vinavyoendelea pale nyumbani, lakini mimi sijavipenda hata kidogo.
Mara hii dadangu, nyumbani kwako au nyumbani kwangu?
Nyumbani kwako kaka. Unajua Sia ni mtu ambaye sijui nisemeje. Ni mtu ambaye hajielewi, haridhiki na wala haheshimu mtu. Nimeambiwa na Cindy, amekuja kunifuata leo kuhusiana na ule msichana wa kazi. Mimi nimekuwa nikimkingia kifua ule msichana wa kazi kwa muda mrefu sana, na nimejitahidi kadri niwezavyo ili kuweza kumlinda dhidi ya Sia asiweze kumnyanyasa. Lakini naona baada ya kuondoka pale mambo hayo yamejirudia.
Sia anamnyanyasa msichana wa kazi? Ni nini kinachoendelea? Kwa sababu unajua wakati mwingi mimi sipo nyumbani, na hizi habari Cindy angeweza kuja kuniambia mimi kama baba yake, ili niweze kuchukua hatua za msingi za kuweza kufanya. Kwa sababu kitu ambacho nisichokitaka katika maisha yangu ni mtu kuishi katika nyumba yangu bila furaha. Nataka kila mtu awe na amani, kila mtu awe katika nafasi yake, lakini na furaha.
Ni kweli kaka, hayo unayoyasema. Hata mimi nilidhani kwamba ingeendelea na kuwa hivyo, lakini sivyo ilivyo. Cindy hawezi kukueleza wewe.
Kwa sababu umekuwa akisikia mkiwa mnagombana na Sia kwa muda mrefu. Anaona kama vile akikueleza basi ndoa yako na Sia itakuwepo matatani, lakini mimi sitoweza kuvumilia. Sio nakwambia kakaangu ili eti uende ukamwache Sia, hapana. Lakini ninachotaka kukifanya ni kitu kimoja. Nataka kumchukua yule msichana wa kazi ili Sia abaki nyumbani kwake na afanye kazi yeye mwenyewe.
Kama yule msichana wa kazi anateseka, dadangu, naungana na wewe 100%. Kama una uhitaji wa msichana wa kazi, yule msichana wa kazi ni msichana ambaye ana adabu sana, ni mtu ambaye anaheshimu watu, ni mtu ambaye anajua ni kitu gani ambacho kimempeleka ama kimemleta kazini. Wewe unaweza kumchukua, na sitoweka tena mfanyakazi katika nyumba yangu. Nataka nimuone Sia akifanya kazi zote za ile nyumba, ndipo atajua namna ya kuheshimu vijana wa kazi wanaoingia katika ile nyumba.
Nashukuru kaka kwa kunikubalia hilo. Naomba nimpigie mume wangu nimweleze kuhusiana na ugeni huo. Kwa kweli mimi sipendi kabisa kuona mtu akinyanyasika. Haijalishi mtu anafanya kazi gani. Yawezekana yuko pale kwa sababu alipitia changamoto nyumbani kwake. Ndiyo, sote tunafanya makosa, lakini si amezidi unyanyasaji.
Bwana wewe, unaingia umechelewa, unatoka umewahi. Huko unakokwenda unakokimbilia ni kazi gani ya namna hiyo? Hiyo ofisi sasa hivi imebadilika, imekuja na mfumo mpya. Mbona mimi naijua hiyo ofisi kitambo jamani? Mbona yalikuwa mambo kama sio haya? Halafu jamani unaondoka kama yani unampita mke wako kama umeacha kibanzi. Hata ile kunisalimia vizuri, Kuluthumu mke wangu, habari za sasa hakuna. Hutaki kujua kabisa mimi na mwanao tunaendeleaje.
Unajua tatizo lako wewe ni moja, wewe mwanamke. Sijui ni nani ambaye atakaye kuambia, lakini wacha nikwambie, unachojua tu ni kuongea na kupepeta huo mdomo kama wanawake wa Uswahilini, kwa sababu huko ndiko ulikotokea. Hao ndio wa kwako. Nawezaje kuongea na mwanamke kila wakati analalamika? Unataka nifanyeje? Nikubebe mgongoni? Wewe ni mtu mzima, sina muda wa kukaa hapa na kukubembeleza. Ni bora niende huko barabarani ninakopata faraja.
Anapokupatia faraja unaniona kama mimi sikupi faraja. Hiyo faraja zamani nilikuwa naitoa wapi? Huyo faraja siku hizi kaondoka kaenda wapi? Ni kweli kaka, ulinikuta Uswahilini. Shafii, najua kwamba kwa sasa unaweza ukawa na kimada mwanamke, ndicho kinachokuendesha na kukupeleka puta, lakini wacha nikwambie, thamani yangu Kuluthumu iko pale pale. Mi mkeo nilienda leba nikakuzalia, nilipush kwa ajili yako.
Kwa hiyo ulitaka nikapushi mimi? Ulitaka nikazae mimi? Ama ulichokuwa unakitaka ni kitu gani? Sikiliza nikwambie mwanamke, hebu achana na mimi. Kaa katika mstari, nafanya mambo yako. Wacha kunichokora chokora. Ukimchunguza bata sana hautomla. Na kama unataka kujua ubaya wangu, endelea kunifuatilia. Siachi chakula, siachi hela ya chakula, sinaacha. Kaa kwa kutulia.
Mama samahani, nimekuja nyumbani sijamkuta mamangu. Labda una taarifa zozote kwa sababu wewe ni jirani yetu.
Utamkuta wapi mama yako we binti? Unawezaje kumwacha mama mgonjwa namna ile peke yake ndani ya nyumba na wewe ukatoka?
Mgonjwa? Hapana, mimi nilitoka na kwenda kumwona rafiki yangu mara moja, lakini mama alikuwepo mzima, hakuwepo mgonjwa. Umemwona wapi mama yangu?
Mama yako ungemkuta ameshafariki. Sijui, sisi tulikuwa tumekaa hapa tunasikia magari huko kwenda kuchungulia ni nini. Tunamkuta huyo mama yako udenda mapovu yakiwa yanamshuka, amepandishwa kwenye gari.
Udenda unamshuka? Unajua ni hospitali gani ambayo imemchukua?
Hebu wacha kutatarika, mpigie. Kuna mwanamama mmoja amejitambulisha, anaonekana ana pesa, ni mtoto wa mama yako, sijui kama unamjua dada yako. Yule ndiye aliyekuja na hayo magari.
Sijui mama yako alimpigia akamwambia anaumwa au ni nini, lakini huyo ndio aliyekuja na hayo magari ya hospitali kuja kumchukua. Jina la hospitali lilikuwa limeandikwa Kizungu, hivyo mimi sikuweza kulisoma. Kwa hiyo siwezi kukuambia ni hospitali gani ambayo alipo.
Mtu pekee anayeweza kuja hapa. Ah, nimeshajua. Nashukuru mama. Na ngoja niende nikamfate niweze kujua amempeleka wapi mama. Mbona kunipigia simu? Mbona simu yangu ilikuwa iko hewani? Mbona hata mama hakunipigia? Nini kinachoendelea? Usikute wamemteka mama.
Hakuna mtu anaweza kumteka mgonjwa wa namna ile, na huyo mama asingeweza kuja na gari la hospitali eti kuja kumteka mama yako. Wewe huwajui ndugu zako. Mimi mwenyewe sijawahi kumuona kwa sababu mama yako hajawahi kuniambia kama ana mtoto mwingine, na mimi nimeshangazwa. Lakini kwa namna alivyokuwa anaongea, tulimwacha tu amchukue na kumpeleka hospitali, kwa sababu hata sisi hatukuwa na pesa. Tungefika hospitali tungetoa nini? Kwa hiyo naenda kamfate kama unamfahamu huyo ndugu yako.
Sawa, nashukuru. Naomba niende nikamfate niweze kujua mama yuko wapi. Nikushukuru sana kwa kuweza kuja kujiunga pamoja na mimi katika hizi habari za mtaani na ekaeka kibao. Mitaa yetu imekuwa na ekaeka kibao jamani. Watu wanaachwa, wanaachika, watu wapo wanagangamala, wengine wanapigwa vibuti waziwazi. Udaku wote huo tutakuwa tunauleta hapa. Na mimi nafurahi kuweza kukutanishwa na wewe kama mmoja ya mtangazaji mwenzangu. Najua kipindi hichi tutakifikisha mbali kabisa.
Nashukuru kabisa kwa kuweza kuwaambia kwamba waweze kuniajiri jamani. Upatu upatu, papachu papachu za mtaani zote zitakuwa hapa. Na hichi kipindi kitakuwa ni moja ya kipindi ambacho ni pendo sana, kwa sababu tunawaletea yale mambo ambayo wao wenyewe yako katika mitaa yao. Amo, unajua we mtoto wa kizungu, mimi mtoto wa uswahilini, nimezoea kula uduvi. Kwa hiyo mambo yote hapa nitawaletea katika Papachu Papachu. Nitawapa yale yote ambayo wanataka kusikia. Mitaa inaekaeka, nakwambia unakutana na mtu hivi unajiuliza, jamani, na wewe tena mtaa huu hauishi matukio yote tutayasikia katika kipindi chetu cha Papachu Papachu.
Basi mimi nafurahi kusikia hivyo, kwamba kipindi kitaenda vizuri. Na kwa kweli nafarijika kwa kuweza kumpata mwenza. Lakini ngoja nikuulize Habiba, umejipangaje? Kwa sababu mitaa yetu ili uweze kupata huo udaku, ufukunyoku, uweze kupata mambo yote ya mtaani, ni lazima uweze kuwa na connection. Hakuna kitu ambacho kinaenda katika hii mitaa bila connection. Na inabidi kwamba uweze kuwa na watu ili waweze kukupatia hivyo.
Wacha nikwambie binti ya Mo, binti uliyekaa ukafundwa ukafundika, kipindi kitakwenda. Hichi kipindi leo tunakitambulisha Papachu Papachu, na kitakuwa ni kipindi kikubwa. Mimi mtaani umbea unanifata mpaka ulipo, yaani unatembea kwa miguu wenyewe na kuja kunifata. Na mimi kama unavyonijua, mimi nimesomea mambo ya uchunguzi wa umbea. Kwa hiyo wala hata usiwe na shaka, mtaa utachu. Kwanza hapa penyewe ninayo kama 10. Ujumbe kutoka kwa Frenki. Huyu Frenki amepataje hizi taarifa za mimi na huyu msichana wa kazi? Nani huyu anataka kuweza kuniharibia? Anataka kabisa kuweza kumfanya Frenki hasiweze kuelewana na mimi. Na Frenki ananitumiaje ujumbe wa hasira kiasi hichi hata hajanichunguza mke wake kujua ukweli? Au katakuwa ni kale kaperepere Cindy.
Mama, samahani, nimeshamaliza kazi lakini.
Mnafiki mkubwa wewe, umeshamaliza kazi. Nimekuuliza masuala ya kazi hapa. Umejua nimekuja kuzungumzia nini? Hebu niambie, wewe ni mke mwenzangu. Unataka niachike katika hii nyumba eh?
Hapana mama. Kwa nini unasema hivyo? Mama, mimi sijafanya kitu chochote. Nimejitahidi kufanya kila kitu ambacho unachoniambia. Sasa sijui kwa nini unasema hivyo.
Yaani nikikuangalia we msichana ninavyopata kichefuchefu. Napata kichefuchefu jamani.
Natamani ardhi ipasuke uweze kuingia huko. Na ulivyokuwa mweusi kama makalio ya sufuria, ndivyo unavyozidi kunitepesha. Frank amejuaje kwamba wewe nimekwambia maneno yale niliyokuambia? Frank amejuaje wakati nilikuwa naongea mimi na wewe? Maana yake wewe kuna mtu unamtumia ili muweze kuvunja ndoa yangu. Niambie, unataka kuolewa wewe? Unamtaka bwana kwa pupa eh?
Hapana mama, mimi hakuna kitu chochote ambacho nimemwambia baba, na mimi nawaheshimu nyinyi, ni mabosi zangu. Nawezaje kufanya jambo kama hilo? Zaidi ya siku zile ulivyonikanya tu baada ya kuongea na Cindy jana, sijaongea kitu kingine chochote. Sasa mimi sielewi hicho unachokisema kinatoka wapi.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe ndiye utakayemaliza hili swala kama ulivyomwambia Frank ama huyo Cindy mliyekaa naye kikundi, ndivyo ambavyo utamwambia kwamba mimi sikunyanyasi. Usije ukaniletea upumbavu kabisa hapa. Unaniletea uzalimu. Wewe unanijua mimi nilivyopambana kuingia katika hii ndoa. We binti chokoraa damu wewe. Unataka kuniletea ujinga hapa. Mpuuzi wewe. Tena usiniite mama. Mimi sio mama yako nyang'aumwizi wewe. Mbwa mokota takataka.
Nimekuja hapa kwa sababu mama yako yuko na mama yangu. Aniambia amempeleka wapi mama yangu. Anakuja na gari kuweza kuja kumteka mama yangu, gari la hospitali. Hivi wewe ni mzima katika kichwa chako? Badala ya kuja na kumshukuru mama, unakuja na kuanza kutupigia kelele tena katika nyumba yetu. Kitu cha kwanza, shusha sauti yako. Mamangu hawezi kumteka mamake. Yule ni mamake mzazi. Na kama angelitaka kumteka angelimteka zamani, sio sasa hivi. Wewe unajua wewe mamdogo huna hata aibu wewe. Unakaa siku mbili. Unamjua mamako anapandagwa na pressure, hata ujali. Halafu unakuja hapa kuja kutupigia kelele. Unawenda wazimu wewe. Kama mamako angekuwa ni mtu mzuri, angenipigia simu yangu. Simu yangu si ilikuwepo, mbona hakunipigia? Yaani yeye amekutaka kuja kujifanya kama vile ni mwamba, anamjali sana mama. Mama yangu yuko wapi? Hicho ndo ninachotaka kujua. Niitie mamako hapa na wala sitopiga kelele katika nyumba yenu. Najua mnajitapa kwa sababu nyinyi ni matajiri, mna pesa. Lakini mimi ninaye Mungu ninayetembea naye. Naomba uniitie huyo mama yako hapa. Jangili mkubwa huyo. Aje aniambie mamangu yuko wapi. Hunitumi kama mtoto wako. Unanisikia vizuri? Nitakufukuza hapo nje. Nifungue mbwa wang'ate hayo matako yako. Unanisikia vizuri? Usije ukaniletea upuuzi bwana. Hapa ni nyumbani kwetu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye amewahi kupiga kelele hapa. Umenisikia? Tunaongea kwa utaratibu maalum. Unamhitaji mama, unasema kwa utaratibu, nitakwenda kukuitia. Lakini sio kunipigia kelele. We, shika adabu yako.
Niitie mama yako. Hicho ndo kitu ninachokitaka. Alafu hutoniona tena nyumbani kwenu baada ya yeye kunikabidhi mama yangu, kwa sababu najua hana lengo zuri na mama, hakuwahi kumpenda mama.
Wewe ndo unampenda sana mama yako, unamwacha ndani siku mbili, anaanguka, anapata pressure. Na simu yako alipiga. Nashangaa unavyojidai kwamba kupigiwa simu, lakini hukupokea. Ulikuwa umeenda wanaume watamu eh? Kaa hapo subiri nimwite mama mje muongee. Mama, ndugu yako amekuja, lakini mimi sitaki mgombane. Unajua yule ana akili. Chochote atakachokiongea wewe achana naye. Msikilize, mwambie yale anayofaa kuambiwa. Na kujua una hasira mama yangu, lakini huu sio wakati wake. Mama,
nitamwasha vibao. Asije akaniletea upumbavu kabisa. Amemwacha mamake siku mbili. Mama amesema amempigia simu, amejaribu kupiga hiyo simu yake. Mimi nimepiga. Ilishikwa. Alafu anakuja kunipigia kelele ya nini? Hapa amesikia ni hospitali. Si angeenda kwenye hizo hospitali zote anazozijua kwenda kumtafuta mamake. Ngoja niende. Asije akaniletea ujinga kabisa huyu mtoto. Anafikiri mimi ni mtoto mwenzie ama ni mjinga mwenzie?
Mami, mimi nakuelewa. Just calm down. Huyo hata ongee kitu gani? Ha make sense. Hakuna mtu ambaye anaweza kumsikiliza yule kichaa. Anatakiwa kushukuru. Kwa kumwokoa bibi.
Kwa sababu kama sio wewe, labda tungekuwa tunaongelea kitu kingine. Kwa hiyo usimpe nafasi shetani akaweza kukutumia hata kidogo. Mami, mi naelewa wewe utaliweza hili. Yuko pale sebleni, nimemwacha. Hata sijamkaribisha sehemu ya kukaa.
Tatizo la Linda, ananiona kama mimi ni adui yake. Ananiona kama nimekuja kutangaza vita na yeye. Kumbe huo muda mimi sina. Kama ningekuwa nataka kukifanya kitu, Linda wa zamani ungekuta ameshakifanya zamani sana. Lakini I don't care. I don't care. Ninachojali ni mama yangu tu aweze kupona pale hospitali na niweze kumpatia makazi salama, kwa sababu Linda sasa hivi kichwani kwake kumejaa wanaume tu.